Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Leo ni siku yetu ya nne, ni ya nne, si Alhamisi leo eh? Siku ya nne ya semina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yako maarifa ambayo Mungu anayaleta kwetu. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa kadiri unavyoongezeka katika maarifa ya Mungu, kwa kadiri hiyo hiyo utatumia nguvu kidogo sana kumshinda adui. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia nguvu kidogo sana kumshinda adui kwa sababu ya kiwango kikubwa cha maarifa ya Mungu yaliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui naweza nikalisisitiza kiasi gani, swala la maarifa ya Mungu ni muhimu kuliko unavyoweza kujua. Amen. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 9 kwamba hekima ni bora kuliko silaha za vita. Hekima ni bora kuliko silaha za vita. Binafsi huwa napata tabu sana napoona watu wanatumia nguvu kubwa sana kimwili kukabiliana na adui. Adui ukabiliane naye kwa kutumia nguvu kubwa ya kimwili. Adui unakabiliana naye kwa kujua maarifa ya Mungu yanasemaje. Na kimsingi adui alishashughulikiwa tayari. Ila usipojua kwamba ameshughulikiwa, wewe na adui atakwepo sana kinywani mwako. Amejiinua, ananipinga, anafanya hivi, anafanya vile, kwa sababu hujui kile ambacho Yesu tayari amefanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, labda nikusomea andiko moja, Wakorinto wa pili. Paulo mtume anasema na Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya kwanza, Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza. Andiko ambalo nalitafuta lile andiko kwa analosema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Wakorinto wa pili 2:11, yes. Wakorinto wa pili 2 na mstari wa 11. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tafsiri nyingine ya Kiswahili inasema kwa sababu hatukosi kuzijua hila zake. Kwa kadiri ambavyo hujui hila, sio nguvu. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, shetani hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka maneno ambayo Yesu alizungumza alipofufuka kukutana na wanafunzi wake wakati anataka kuondoka, kitabu kile cha Mathayo 28 na mstari ule wa 18, akasema kwenye Kiswahili anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Kwenye Kiingereza anasema nguvu yote mbinguni na duniani nimepewa. Kwa kama Yesu amepewa nguvu zote, haiwezekani shetani akawa na nguvu aliyobaki nayo. Ila shetani ana hila. Hila. Na kinachomfanya atushinde, anatushinda kwa hizo hila zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika semina yetu tumekuwa tukifuatilia huduma tano teule: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu. Katika semina ile iliyopita tulipata nafasi ya kumchambua mtume vizuri. Toka tumeanza hii semina tumekuwa tukimchambua nabii kimaandiko, na hasa maandiko ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulimalizia kuona, tuliangalia ile huduma ya kinabii ya Agabo katika Agano Jipya, na kwa nini Mungu alimtumia Agabo kusema na kanisa kwa habari ya njaa ambayo ingekuja duniani mwote katika siku za usoni, na Biblia inasema kwamba ikatokea kama alivyosema. Na Mungu hasemi tu ili kupasha taarifa kanisa, aliliambia kanisa habari zile kwa sababu ilikuwa ni muhimu kanisa kufahamu, ili kanisa lijiandae kusapoti wale watu ambao watakuwepo kwenye maeneo ambayo yatapigwa na ile njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile tukaona kwa Mtume Paulo, Agabo akachukua mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema ndivyo watakavyomfanyia mwenye mshipi huu atakapoenda Yerusalemu.
Na tukaona Paulo alikuwa amefungwa, alikuwa anajua anatakiwa kwenda Yerusalem. Ndani ya roho yake alikuwa amefungwa, hajui kuna shida gani. Alikuwa amefungwa, akajua kuna shida, akashuhudiwa na Roho Mtakatifu kama mapigo na mafungo yanamsubiri, lakini alikuwa hajui kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nabii Agabo alipokuja akaweka wazi ile siri. Akaweka ile wazi ile siri. Sasa Paulo akawa anajua kinachokuja, akajiandaa vizuri kukabiliana nacho. Akajiandaa vizuri kukabiliana nacho. Mahali tulipomalizia jana, tulimalizia kwamba pamoja na kwamba manabii wanaona vitu vya siku zinazokuja, lakini vile vile Roho Mtakatifu anaweza akafunua kwa kila mwamini matukio yanayokuja. Kwa nini? Kwa sababu hao manabii hawana namna ya kumhudumia kila mtu aliyeamini na kumwambia kila mmoja kwa habari ya mambo yatakayotokea katika siku zake za usoni. Yesu akasema kwenye Yohana 16:13, atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atatupasha kwa habari ya mambo yajayo. Sasa leo kabla hatujaingia kwenye kuangalia vitu vingine ambavyo manabii wanavifanya ndani ya kanisa, nataka nikuonyeshe kwamba unaweza ukawa si nabii na bado ukaona vitu vya siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofanya manabii wa Agano la Kale wao peke yao waweze kuona vitu vya siku za usoni ni kwa sababu manabii wa Agano la Kale wao peke yao ndio walikuwa na Roho wa Mungu juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wale Waisraeli kwa pamoja hawakuwa na Roho wa Mungu juu yao. Wakati Mungu alipomwambia Musa, niletee wazee 70 hemani, nitachukua sehemu ya roho iliyo juu yako, nitaiweka juu yao. Mungu alipochukua sehemu ya roho iliyo juu ya Musa akaiweka juu ya wale wazee 70, wale wazee 70 wakaanza kutabiri. Kabla ya hapo hawakuweza kutabiri kwa sababu Roho wa Mungu hakuwa juu yao. Wakati Samueli anatabiri juu ya Sauli kwa habari ya ufalme ujao, akamwambia kwamba atakutana na kundi la manabii linaloshuka toka mahali pa juu, wakiwa na matari, wakiwa na kinanda, wakiwa na vinubi, alafu akamwambia kwamba watakuwa wakitabiri. Alafu akamwambia Roho Mtakatifu atakuja kwa nguvu juu yako, nawe utatabiri pamoja nao. Sauli alipokutana na lile kundi la manabii kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10, alitabiri kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja juu yake. Amen. Wakati Sauli anatafuta kumuua Daudi, aliposikia kwamba Daudi yuko kwa Samueli, maana Samueli alikuwa anajulikana kama baba wa manabii kipindi kile. Kwa hiyo mahali popote ambapo ulikuwa ukimkuta Samueli, alikuwa amezungukwa na manabii wengi ambao alikuwa anawatrain, alikuwa anawaandaa kwa ajili ya huduma katika siku za usoni. Sauli alipoenda akashukiwa na Roho, akaanza kutabiri mpaka akavua nguo. Sababu Roho Mtakatifu akikushukia lazima utatabiri. Biblia ilituonyesha kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28, itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Maana Roho Mtakatifu akija anakupa uwezo wa kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha kutabiri, kitu cha kuona vitu vinavyokuja, sio kitu ambacho ni unique, sio kitu ambacho ni cha kipekee kwa huduma ya kinabii katika Agano Jipya. Viko vitu ambavyo ni vya kipekee ambavyo hawezi kufanya mtu mwingine isipokuwa nabii, tutaviangalia. Lakini tumeona vile vile kwamba manabii kama Nabii Agabo alipewa kuona matukio ya siku zinazokuja. Lakini nataka sasa nikuonyeshe watu wengine ambao walikuwa sio manabii na bado walionyeshwa matukio ya siku zinazokuja. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza, samahani, Timotheo wa kwanza, nisamee. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa kwanza. Paulo alikuwa ni mtume. Tunakubaliana? Tunakubaliana, si ndio?
Paulo alikuwa sio nabii. Paulo alikuwa mtume. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Alipewa ufunuo wa nyakati za mwisho, lakini yeye hakuwa nabii. Kwa Roho Mtakatifu alipewa kuona vitu vya siku za mwisho, pamoja na kwamba yeye sio nabii. Anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani, ya mashetani. Sasa unakumbuka katika semina iliyopita, udanganyifu ni tofauti na neno uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongo manake hamna ukweli ndani yake. Udanganyifu ni kweli iliyochanganywa na uongo. Ile kachumbari ya kweli na uongo inaitwa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo ukimsoma kwenye huu mstari wa kwanza, unaona wazi alikuwa anaona kwa habari ya siku ambazo mimi na wewe tunaishi. Kwa sababu hamna nyakati ambazo roho zidanganyazo zimemwagwa na mafundisho ya mashetani yameachiliwa kama nyakati zetu. Jamani, si mnasikia kabisa mafundisho kama mafundisho ya kusafisha nyota? Si mnasikia haya mafundisho? Ukiyatafuta kwenye Biblia unayapata. Na najua kuna maandiko ambayo yanatumika. Kwa mfano, Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kujiuliza, ilionekana na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Kiswahili walioona nyota ya Yesu walikuwa ni mamajusi. Hawa mamajusi walikuwa wanatoka mashariki. Mamajusi sio watumishi wa Mungu. Mamajusi ni wanajimu. Hebu sema pamoja nami, wanajimu. Kwa hiyo walioona nyota ya Yesu walikuwa ni nani jamani? Wanajimu toka mashariki. Wakatafsiri ile nyota kwamba hii ni nyota ya mtu mkuu amezaliwa. Tena ukienda kwenye tafsiri lugha ya asili iliyoandika Agano Jipya, mamajusi, neno la asili neno majai, ambao unapata neno la Kiingereza magician, ambao unapata neno la Kiswahili mtenda mazingaombwe. Kwa hiyo walikuwa ni watenda mazingaombwe hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliiona nyota yake. Sasa sikia, sio kwamba elimu ya nyota haipo, ipo. Lakini Mungu aliwakataza watu wake wasisome nini? Nyota. Aliwakataza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa elimu ya kusafisha nyota sio elimu ya neno la Mungu kabisa. Na zaidi sana sio elimu ya Agano Jipya, na zaidi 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 sio elimu ambayo Yesu alituagiza tuifundishe. Yesu alimsafisha nyota nani? Mitume wa mwanzo walimsafisha nyota nani? Maandiko ya kusafisha nyota tunayatoa wapi? Hilo ni fundisho la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Limejipenyeza kijanja ndani ya kanisa. Yaani haijalishi tunajaribu kulifundisha vizuri kiasi gani. Tunapozungumzia nyota, tunazungumzia kibali cha mtu. Unazungumzia nini kibali? Kwa nini hicho kibali unazungumzia kama nyota? Na mbona kibali huwa hakisafishwi? Kibali au unacho au una. Na kila aliyeokoka anacho kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mafundisho mengine ya kishetani ni kama mafundisho ya kuvunja laana. Unavunja laana gani mtu umeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchungaji, mbona zinaonekana dalili kama za laana katika maisha ya watu? Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Hosea 4:6. Lakini vile vile Isaya 5:13, watu wangu wanachukuliwa mateka kwa kutokuwa na nini? Ufahamu. Yesu mwenyewe alisema, mkiendelea katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu nini? Kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwenye Kiswahili sijapenda ile kuwekwa huru. Kweli haiweki huru. Kwenye Kiingereza kuna tafsiri ambayo anatumia neno kweli itakumake, itakufanya Huru. Kwamba tayari wewe ni huru, kwa sababu Wagalatia 5:1 anasema katika ungwana huu Kristo alituandika huru. Tunakwenda pamoja, eh? Kwa hiyo sisi ni huru. Ukishamwamini Yesu wewe ni huru. Lakini katika maisha yako kunaweza kuwa na dalili za vifungo. Si kwa sababu umefungwa, lakini kwa sababu kuna kitu hujui. Mchukue kuku jogoo, mfunge kamba kwenye mguu. Afu hiyo kamba ikae kwenye mguu hapo kwa muda mrefu wa kutosha, ifike mahali yule jogoo hangaiki tena kuondoka kwa sababu anajua kamba itamzuia. Fungua ile kamba alafu chora tu mstari kwenye mchanga inayoonyesha kuna kamba. Akiona ule mstari anajua amefungwa kamba. Kwa hiyo anatulia hapo. Swali ni kuuliza, yule kuku amefungwa? Lakini kilichofungwa ni nini? Ufahamu. Mtoto mdogo akishika pasi kamunguza, huwezi kumsogezea hata pasi ya baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, pasi ni ya moto ile? Mahali ambapo anapata mateso ni wapi? Kwenye ufahamu. Wakristo mahali ambapo wanateswa ni kwenye ufahamu. Ndio maana Yesu akasema mtaijua kweli, na hiyo kweli itawafanya au itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati yule malaika ameingia kwenye gereza alilokuwepo Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe ile andiko ulielewe vizuri. Twende kwenye kitabu cha Matendo 12. Unaposoma Biblia hata somo moja usiisome tu kama hadithi. Ni hadithi ndiyo, ni simulizi ndiyo, lakini ndani ya hiyo simulizi kuna mafunuo ya ajabu ya kutusaidia na kutufungua. Twende kwenye kitabu cha Matendo 12. Basi nisome kuanzia mstari wa kwanza tuipate hiyo kitu vizuri. Anasema panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa katikati ya askari wawili. Nataka uone kitu kitakachotokea hapa. Anasema amefungwa minyororo miwili. Kwa hiyo analindwa na bado amefungwa kwa minyororo. Walinzi mbele ya mlango wakiilinda gereza. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Sasa katika kesi ya Petro, huyu malaika alikuwa ni kiumbe cha mbinguni. Amen. Lakini katika kesi yetu malaika anaweza kama mtumishi wa Mungu. Usiache kukirimu wageni kwa sababu wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Amen. Lakini pia Yesu alipokuwa anazungumza na makanisa 7 ya Asia kwenye kitabu kile cha Ufunuo, akasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Unajua hakuwa anazungumza na malaika kiumbe cha mbinguni, kwa sababu kiumbe cha mbinguni hukiandikii barua, hukiandikii waraka. Alikuwa anazungumza na mtumishi wa Mungu aliyoko Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nuru ikamulika. Sema pamoja nami, nuru ikamulika. Kwa kitu cha kwanza kinachohitajika ili mtu afunguliwe, nuru lazima imulike. Na ametumia neno nuru makusudi kwa sababu nuru sio mwanga, nuru ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni. Kumpiga ubavuni ni kumshtua. Yaani ndani ya Yesu unatakiwa kushtuliwa kwamba wewe uko huru, huna vifungo, huna laana. Yesu alichukua laana zako msalabani. Huna magonjwa, Yesu alichukua magonjwa yako pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Agano la Kale walikuwa wanaomba kuponywa kwa sababu uponyaji wao ulikuwa bado haujawa tayari. Agano Jipya tunapokea tu uponyaji. Tena Yesu hakutuagiza tuombee watu, aliagiza tuweke mikono juu ya watu nao watapata nini? Afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akamwamsha. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa amefungwa, amekubaliana na kile kifungo, kwa hiyo amelala. Watu wengi ndani ya kanisa wamefungwa, wamekubaliana na hicho kifungo, kwa hiyo wamelala. Hawajui kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yao. Kuhubiri Injili ni kuwapa watu taarifa ya kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika historia ya Marekani, watu weusi walikuwaga watumwa kule, wanalima katika mashamba ya pamba, wanatumikishwa na wazungu. Rais mmoja wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln alipokuja akaja akaondoa utumwa kwa tamko rasmi la rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile tamko la rais la kuondoa utumwa lilipoachiliwa, sio kila mtu aliwekwa huru na utumwa ndani ya Marekani. Wale ambao walikuwa wako karibu na ikulu ya Marekani ilipo walipata taarifa haraka, kwa hiyo wakawa huru haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini miaka kadhaa baada ya ile tamko la rais kuachiliwa, kulikuwa na watu bado ni watumwa. Lakini kwa kadiri taarifa zilivyokuwa zinawafikia, ndivyo walivyokuwa wanatoka, wanawekwa huru. Sasa huyu mtu kuwekwa huru miaka 3 baada ya tamko haimaanishi kwamba ndo wakati huo anawekwa huru, ni wakati huo ndo amejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kanisa, katika wokovu jamani, kiwango cha uhuru unachofurahia ndani ya Yesu kinategemea na kiwango cha maarifa ulionayo kwa habari ya kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri unavyojua ndivyo unavyowekwa huru. Huyu malaika aliingia gerezani akampiga ubavu. Hakushughulika na kifungo wala hakushughulika na askari wala hakushughulika na walinzi wa gereza. Yeye alikuwa na Petro. Hebu sema pamoja nami, yeye alikuwa na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeisema kwa jinsi ya kiroho, huyu malaika hakushughulika na mapepo, hakushughulika na laana, hakushughulika na vifungo, alishughulika na mwenye mapepo, alishughulika na mwenye kifungo na mwenye laana. Maana tatizo sio mapepo, sio kifungo, sio laana. Tatizo ni huyo na huyo ambaye anayo. Kuna kitu hajui, ndio maana anapelekeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akampiga Petro ubavuni akamwamsha akisema, ondoka upesi. Huyu mtu amelala katikati ya maaskari wawili. Malaika hakuja kama ninja kule ndani akapiga pa askari. Hakuhangaika na askari, hakuhangaika na minyororo, hakuhangaika na walinzi. Yeye alishughulika na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo letu sisi tunawekeza mno kushughulika na shetani, kushughulika na minyororo, kushughulika na laana. Hizo sio shida, pamoja na kwamba zipo. Shida ni mtu. Ukisoma kwenye kitabu, nafikiri kwenye kitabu cha Matendo 14, Paulo alikuwa akihubiri injili mahali. Alikuwepo pale anasikiliza mtu ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa nini nimechomoka kidogo kwenye somo, lakini kuna mtu lazima anazungumza naye hapa. Alipokuwa anahubiri, akiwaangalia wasikilizaji, akamwona huyo msikilizaji mmoja ambaye ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake, anayo imani ya kupona. Anayo imani ya kupona. Akamwambia tu kwa sauti kuu, inuka upesi. Alipomwambia tu yule, alipoinuka, na kile kifungo kikamwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui atamtesa Mkristo kwa sababu mbili tu, mbili tu. Moja, hajui. Na kwa sababu hiyo inaitwa uonevu. Hebu sema uonevu. Unapokuwa hujui sheria alafu ukatendwa kinyume na sheria, huo unaitwa uonevu. Kwa mfano, hujafanya kosa ukakamatwa ukatupwa gerezani, huo ni nini? Uonevu. Lakini vile vile kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya Mkristo ateswe ni kwa sababu ya kutoa uhalali kwa adui kwa njia ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi zote mbili zina dawa yake. Hii ya kutokujua uonevu, dawa yake ni maarifa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ya mateso yanayokuja kwa sababu ya uhalali ambayo adui anayo katika maisha ya mtu kwa sababu ya kuvunja maagizo ya Mungu, huyu mtu anatakiwa tu kutubu na kuacha na kuishi sawa na maagizo ya Mungu. Shetani hatakuwa na nguvu juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro anaambiwa ondoka upesi. Hajahangaika na askari, hajahangaika na minyororo mikononi na miguuni, hajahangaika na walinzi walioko gerezani, hajahangaika hata na mlango wa gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alipomwambia hivyo, anasema minyororo yake ikamwanguka mikononi. Yaani alipomwambia tu ondoka upesi, kitu cha kwanza kilichotokea, minyororo tu automatic ikaachia. Sababu Mungu akisema ondoka, na kinachokuzuia wewe usiondoke ni minyororo iliyo mkononi. Ili uweze kuondoka, ile minyororo itaondoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho umekigundua kwenye neno Mungu ameagiza juu yako? Nini kinachozuia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ugonjwa, kama ni kifungo, kama ni kazi fulani ya adui, usihangaike na hiyo kazi ya adui. Wewe fanya kile ambacho Mungu amesema ufanye, alafu vile vinavyokuzuia vyenyewe vitaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika akamwambia, mstari wa 8, jifunge, kavae viatu vyako. Kwa hiyo kama alitakiwa kujifunga, yani kuvaa nguo na kuvaa viatu, lazima na ile minyororo ya miguuni ilikuwa nayo imeachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli. Wakati anatoka kumfuata, wale askari walikuwa hawawezi kumzuia. Si walikuwepo Kristo wale, lakini hawakuweza kumzuia. Yaani shetani kuwepo haimaanishi kwamba anaweza kunizuia. Yaani kuna namna ambayo lazima tubadilishe tunavyofikiri. Nilikuwa nasikiliza kikao ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa nacho na watu wa sekta ya madini na kingine ambacho alikuwa nacho na viongozi wa dini jana. Shida inayomtesa Mwafrika kuliko kitu kingine chochote kwenye nyanja zote ni namna anavyoona, mtazamo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kweli ninasema kwa jina la Bwana, tusipopunguza namna tunavyomtamka shetani midomoni mwetu, hatuwezi kuacha kumuona kwenye mazingira yetu. Maana mauti na uzima viko kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Mauti haiko kwenye uwezo wa shetani, wala uzima haupo kwenye uwezo wa Mungu. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa nani? Wa ulimi. Unasema nini? Na mara nyingi unachosema ni kile ambacho umekijaza kwenye ufahamu. Maana toka kwenye anasema kwamba kinywa cha mtu huyanena yale yaujazayo moyo. Yaani natamani kungekuwa na namna ya kuhighlight mafaili ndani yetu, kwamba ili faili ambayo limejaa takataka highlight afu delete. Na sio unalidelete linaingia kwenye recycle bin, unalitoa kabisa, unalifuta kabisa kwenye ufahamu wa mtu. Lakini haliwezi kufanywa hivyo. Anasema tu usifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natamani katika vinywa vya watu waliookoka hii neno kwamba vita ni vikubwa ifutwe. Vita vikubwa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima tufute. La sivyo Kilongoni hatuwezi kubadilika. Shetani amenizuia, anakuzuiaje? Yaani anatumia nini kukuzuia? Yaani bajaji inazuiaje treni? Bwana Yesu asifiwe sana. Nzi anamzuiaje tembo? Tubadilike ufahamu huku kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina shida na kumfunga shetani. Nina shida kwenye kila maombi ulionayo unamfunga shetani. Kila maombi. Ulipomfunga jana nani alimfungua, inabidi umfunge tena leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi kwamba shetani hayupo. Amen. Lakini shetani ni giza. Nuru ikishaangaza giza linapisha. Sasa akijipendekeza unampa za uso. Lakini kila siku ndio utaratibu. Na shida sio uhalisia. Shida ni kwamba tu shetani ametufunga kiasi gani kwenye ufahamu. Maana shetani anapenda kumfunga mtu huku.
Kwenye data alionayo ndo anapenda kuifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua natamani kuwe na kitu ambacho kinaweza kikasafisha ufahamu wetu, lakini najua kinachoweza kusafisha tu ufahamu wetu neno la Mungu. Yaani ifike mahali linapokuja wazo, jiulize, ili wazo linatoka kwenye neno au linatoka kwenye mapokeo ya wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Warumi 16:20 anasema Mungu wa amani atamseta shetani upesi chini ya miguu yetu. Tunaposema shetani amejiinua, tunatumia andiko gani? Yaani amejiinua kwa kutumia sheria gani ya ulimwengu wa roho? Afu Yesu akasema, nimewapa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za adui. Za kufanya nini? Kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za adui. Huyu shetani ambaye yuko mabegani mwangu ameendaje hapo? Sasa inawezekana akiwa begani, mguu wangu ukawa shida kwenda begani kumkanyaga. Namwambia mtu mwingine, bana nisaidie shetani ashuke chini. Afu unamkanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapozungumza kukanyaga hamaanishi kukanyaga hivi, anamaanisha tu position ambayo shetani amewekwa maishani mwako. Nikisoma maandiko yanasema kwamba nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko falme, mamlaka, usultani, nguvu na kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, lakini katika ule ujao. Sasa kama nimeketishwa juu sana na niko mkono wa kuume wa Mungu Baba, shetani kama kajiinua, sio tu kajiinua juu yangu, amejiinua mpaka juu ya Mungu pia ambaye nimeketi mkono wake wa kuume. Hilo linawezekana? Mwambie jirani yako, safisha diski yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Africa kwenye nyanja zote, iwe ni uchumi, iwe ni siasa, iwe ni teknolojia, iwe ni elimu, tulipofungiwa ni kwenye ufahamu. Sio kwamba Waafrika hatuna uwezo. Tukibadilisha tunavyoona, mambo lazima yataanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye mambo ya kiroho tukibadilisha tunavyoona, kila kitu kitabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafahamu Kilongoni kunaweza Mungu anaweza kafanya kitu hapa mpaka dunia nzima ikaja hapa. Hapa hapa dunia nzima ikafanya nini? Ikaja. Lakini lazima tubadilike namna tunavyoona. Jamani, tunamtaja mno shetani vinywani mwetu sana. Na mahubiri mengi, mengi, mengi. Yaani ukisikiliza mahubiri ya karne ya 21, yaani unaweza kukuta mhubiri anazungumza mwanzo mpaka karibu na mwisho, anamuinua shetani. Majina 99 ya majini, shetani anafanyaje kazi? Yaani ni shetani, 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 shetani. Lakini Yesu anatajwa kidogo mwishoni kama dawa. Yesu ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Petro akainuka akamfuata yule malaika. Na alipoinuka kumfuata yule malaika, minyororo ya mkononi haikuweza kumzuia, minyororo ya miguuni haikuweza kumzuia, askari wa kushoto na kulia hawakuweza kumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho unakiona kwenye hii habari ni kwamba nguvu ya askari na minyororo ilikuwa kwenye lile giza lililokuwepo. Malaika alipokuja alikuja na nuru ya kushughulika na giza. Giza lilipoondoka, nguvu ya minyororo na wale askari ikaondoka. Maana nguvu ya adui kufanya kazi ni gizani. Gizani. Ndio maana wachawi hawalogi mchana, wanaloga nini? Usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie mtu uliokoka. Mchawi akifanikiwa kuingia nyumbani kwako ikabidi umshughulikie kwa maombi, kuna tatizo mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuii nguvu za giza kwa sababu ya kiwango cha maombi ulichonacho, unazuia nguvu za giza kwa sababu ya kiwango cha maarifa ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu maarifa ndio yanaleta nguvu maishani mwako, alafu maombi yanaachilia hizo nguvu zilizoko katika maisha yako. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili. Hebu sema walipita lindo la kwanza na la pili. Yaani wale askari wanaomlinda hawakuweza kumzuia. Wakaenda kwenye lindo la kwanza, wala wale askari walikuwa hawajalala, wako macho na wanaona mchezo mzima, lakini iko kama vile wameparalyze, hawezi kufanya kitu. Hivi naomba niulize swali hapa, katika maisha yako wangapi ambao wameshawahi kubanwaga na majini kwenye usingizi? Nyanyua mkono. Mimi nilishawahi kubanwaga.
Hivi umegundua wakati ulikuwa ukibanwa na majini kwenye usingizi, yani hata ukitaka kutoa sauti huwezi. Si ndio? Yaani inakuwa kama vile kama kwa namna fulani wanakuparalyze, unapoza kabisa. Sasa ndicho kilichotokea hapa. Maaskari wanaona mchezo mzima lakini hawana wanachoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana wanachoweza kufanya nini? Kufanya. Amewacha wale askari wanaomlinda, hawana wanachoweza kufanya. Lindo la kwanza amelipita, hawana wanachoweza kumfanya. Lindo la pili wamempita, hawana wanachoweza kufanya. Akiwa anamfuata malaika. Anasema wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Anasema kwamba hawakuomba maombi, kwa jina la Yesu tunavunja mlango wa chuma. Biblia inasema mlango ukawafungukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumia muda mwingi zaidi kusoma neno la Mungu ili maombi yako yawe maombi ya kulenga. Unapoteza risasi nyingi sana kwa kutumia hiyo machine gun kwenye maombi. Yaani wewe unachukua tu bunduki, hata kama shetani yuko huko unaanza kumimina ndo hatimaye baada ya risasi 120 ndo unampata adui. Hizo risasi zote umezipoteza za nini? Soma neno la Mungu ujue adui yuko hapa, mgeukie, mpe, tumia shotgun, risasi moja kichwa kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, ndio maana yametoa nguvu kwa mafundisho ya uongo mengi. Kwa sababu watu wanatafuta ahueni kwenye mateso walionayo, wanatafuta. Kwa hiyo hata kama hizo ahueni wakizipata kwa njia zisizo halali, wako tayari. Lakini sisi ama tunahubiri injili, tunatakiwa kuleta kwao taarifa au habari njema za kile ambacho Yesu amekwisha kufanya kwa ajili yao. Injili ni habari njema ya kile ambacho Mungu kupitia Yesu Kristo amefanya kwa ajili ya wanadamu pale Yesu alipokufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapoambiwa zile habari, wanapozisadiki, mkono wa Bwana unafunuliwa kwao kuachilia hicho walichoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Marko 16 na mstari wa 20, wakatoka wakalihubiri neno kila mahali. Bwana akafanya kazi pamoja nao, akilithibitisha lile neno kwa ishara zinazofuatana nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona nizungumze hivyo kwa sababu ya mstari ule tuliosoma Timotheo wa kwanza 4:1. Lakini tukirudi kwenye ule mstari, Petro na samani Timotheo aliambiwa na Paulo kwa habari ya vitu vitakavyotokea siku za mwisho, lakini Paulo hakuwa nabii. Bado alitumika kinabii pasipokuwa nabii. Kwa nini? Kwa sababu Paulo kama mwamini alikuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akanena naye kwa habari ya vitu vya siku za mwisho, na alipoandika uwaraka kwa Timotheo akasema Roho anena waziwazi. Roho aneni waziwazi tu na watumishi wa Mungu. Roho ananena waziwazi na waamini wote. Waamini wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie pia Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.